Watu wanashangaa, wanajiuliza ni nini, lakini ile natija ya kura ziliweza kupigwa hivi majuzi, leo it's official.
All right. Yes.
The MP elect is now official MP for Ol Kalou, Sammy Douglas Waweru. Lakini kitu cha kushangaza ama kitu ambacho chimeweza kukotu watu wengi surprise, Sammy Douglas Kamau Waweru was seen boarding a matatu as he goes for his swearing in the parliament.
Naam. Twende kazi. All right. Oh. Mheshimiwa.
Mheshimiwa, watu wengi sasa wamekuwa wakijiuliza maswali mengi. Tunaona mheshimiwa akipanda matatu, normal public transport, amepanda nganya akiwa anaelekea ndani ya bunge.
Mheshimiwa amepanda nganya kutoka Ol Kalou.
Akipanda nganya akiwa akionekana akiwa sehemu zile za Nairobi akielekea parliament.
Hiyo ni PR.
Maswali mingi yanaanza kuibuka.
Hiyo ni PR.
Hii ni PR ama kweli huyu ni yule mheshimiwa wa watu? Manake tukiangalia siasa yake venye ilianza, gavana, kama unakumbuka siasa yake mwanzo aliambiwa mnapeleka mbunge mwenye hajui hata kuvaa.
Naam.
Akaenda akanyoa, wakafanya mchango, akanunuliwa suti na wapiga kura.
Naam.
Wapiga kura wakasema wewe ndio tunakutaka uende utuwakilishe, sisi tunakuamini ni wewe, kwa hivyo tumedonate. Wakadonate na pesa ya campaign. Lakini leo rasmi tunavyoongea hapa, Sammy Douglas Waweru ameweza kushikilia Biblia na kuapa na kuchukua oath and officially is the MP for Ol Kalou.
Naam. Congratulations to him.
Congratulations to MP Sammy. But now the question is, we have never seen, we have seen members of parliament going with choppers. We have seen members of parliament going with private cars. Lakini sasa swali ni, will we see a Sammy Douglas Waweru from every Tuesday to Thursday going to the parliament buildings on matatu, or is it a PR just for today?
Uongo.
Wajua, na kama tutaweza kuwa na viongozi wa aina hii, viongozi ambao wanajali maslahi ya wananchi, viongozi ambao wanaweza kuhisi wananchi.
Uongo.
Maanake kama leo hivi MP wangu anatoka Mvita akiwa anapanda basi pale Tahmid ama Masha ama Dreamline, kwamba anaenda na watu akijua watu wa Mvita wanaongea mambo gani, kuanzia kwa basi.
Salasya aliingia vipi bunge? Salasya aliingia vipi bunge?
Aliingia vipi?
Salasya. Nakuuliza.
Niambie wewe.
Owen Baya aliingia vipi bunge?
Niambie.
My friend. Hata we mwenyewe hapa si unakujanga na TX?
Wapi?
Si unakujanga na TX?
Wacha maneno.
My friend bwana, ni wakati tuambie Wakenya ukweli.
Mimi niko na Subaru. Mimi niko na Subaru na Futsubishi.
Na najua Mheshimiwa Matano Chengo iwapo naye atapata fursa ya kuteuliwa katika serikali ya mwaka 2027.
Wacha mimi nikwambie. Gavana, usiniwekee maneno. Mimi kweli niko na magari.
Bwana Matano Chengo, karibu sana.
Asante sana ndugu yangu. Nafurahi sana kuwa hapa leo na nyinyi.
Naam.
Na ni furaha kubwa.
Naam.
Na niwapongeze tu.
Asante.
Kwamba kulingana na mazungumzo yenu mnayo, niko hapa leo kuwasikiza na kujadiliana na nyinyi pamoja.
Asante. Tuende kazi. Iwapo leo ungepata fursa ya kuwa mjumbe wa eneo lolote pale, ungeenda bungeni vipi?
Ukiwa umevaa vipi na ukiwa unaenda vipi?
Muonekano upi? Mfano tu tukianzia hapo.
Unajua, kwanza mimi ni Mmijikenda kikamilifu.
Naam.
Kwa hivyo mimi ningeenda bungeni Kimijikenda.
Kikaya kaya.
Kikaya.
Kaya kaya.
Kaya kaya.
Kaya.
Kaya kaya. Kaya kaya.
Kaya. Kaya.
Na unajua Wamijikenda hatujazoea sana magari. Kwa hivyo labda either ningekwenda, ni vile siwezi kwenda na miguu kutoka Mombasa ni mbali.
Mpaka Nairobi.
Lakini pengine ningechukua ile gari ya chini kabisa.
Naam.
Labda ningechukua Chania na nianze kuangaziwa kutoka stage nikipanda Chania mpaka nikishuka Nairobi pale nje ndio nianze kutembea kwenda bungeni.
Mpaka bungeni. Mpaka bungeni.
Ndio.
Lakini unajua hizo si nguo rasmi za bunge.
Si nguo rasmi ni za bunge baada ya kuapishwa. Lakini kabla sijaapishwa sijakuwa mbunge, sio?
Lakini huwezi ingia bunge hivyo.
Sasa nitatoka hivyo kwangu mpaka nifike mlango wa bunge ningie chooni ndo nibadilishe nguo za bunge.
Mheshimiwa Matano, kwa msikilizaji ambaye anakusikiza kwa mara ya kwanza, Bwana Matano Chengo ni nani?
Naam. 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 Bwana Matano Chengo ni Mmijikenda wa kawaida ambaye pia yeye ametokea kuwa deputy party leader wa chama kinaitwa Democratic National Alliance, ambacho kwanza kilikuwa kinaitwa Umoja Summit Party of Kenya.
Naam.
Yeye pia amekuwa mwenyekiti wa chama cha PNU, amekuwa mwenyekiti wa chama cha TNA, amekuwa mwenyekiti wa chama cha Jubilee Alliance, amekuwa mwenyekiti wa chama cha Jubilee Party.
Naam.
Lakini kabla hapo pia alikuwa regional coordinator wa presidential candidate alikuwa akiitwa Professor George Saitoti.
Naam.
Mimi ndio nilikuwa regional coordinator wake hapa Pwani.
Okay.
Yep. Huyo ndio Matano Chengo. Pia vile vile nimesahau kitu moja. Nimewahi kuwa secretary general wa chama cha Seafarers Union of Kenya kwa miaka 10.
Okay. Nikisikiza CV yako, umekuwa secretary general, umekuwa party leader, umekuwa regional coordinator, hizo zote hujaipata nafasi ya kuingia katika siasa za kura kutafuta kiti chochote?
Ndio. Sote hatuwezi kuwa tunatafuta viti. Lazima kuwe na wenye kutafuta viti na wanaosaidiwa kutafuta viti.
Naam. Okay.
Kwa sababu sisi sote hatuwezi kuongoza. Ni lazima tuongozwe na wenye kuongozwa pia wakubali kuongozwa. Yep.
Umesema wewe ni Mmijikenda halisi wa kawaida tu.
Kabisa.
Mijikenda wa kawaida. Mimi nilikuwa nataka nije hapo nijue kuna Mijikenda wa kawaida na kuna Mijikenda gani?
Wa kawaida.
Maana bado ndio maana nimekuacha gavana uendelee. Nilikuwa nataka kuelewa, maana akianza kusema mimi ni Mijikenda wa kawaida. Sasa nataka tuzamie hapo kwa Mijikenda.
Basi. Sasa hilo ndo swali, huyu Mijikenda wa kawaida anakaa vipi na yule ambaye ni special?
Kuna wa kawaida na kuna kategori gani nyingine?
Mmijikenda wa kawaida ni mtu ambaye ni Mmijikenda pande zote. Mmijikenda wa baba, Mmijikenda wa mama.
Okay.
Tuna Wamijikenda wa mchanganyiko. Mmijikenda wa ndugu zetu wale wajomba zetu walikuja, mchanganyiko wakazaa Mmijikenda ambaye ni nusu nusu.
Okay.
Na kuna wale ndugu zetu walikuja kutoka bara. Kuna wale wajomba zetu ambao ni Waarabu ambao walizaa na dada zetu hapa.
Naam.
So wakapata Wamijikenda ambao ni Wamijikenda si wa kawaida. Kuna wale ndugu zetu walitoka bara kama kina Macharia na wengine walipatana na dada zetu wakazaa Wamijikenda ambao si wa kawaida.
Naam. Naam.
Lakini mimi ni Mmijikenda wa baba na mama.
So mhalisia.
Nimechanganya Kwale na Kilifi. Kwa hivyo mimi ni Mmijikenda mwalisia.
Aha.
Mamangu ni Mdigo ametoka hapa Mtongwe na babangu ni Mrabai ametoka Rabai Kilifi.
Aha.
Kwa hivyo katika hii pwani mimi ni mpwani kamili kabisa.
We ni mwanakaya.
Kaya, kaya, kaya.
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 Sasa hapo hapo kabla nimpishe bwana Deputy Governor hapa, ni wewe kuwa Mijikenda wa kawaida.
Ndio. Ndio.
Wakati mmoja umekuwa na chama na hiki chama ulikiuza ama ni vipi? 1, 2, tumekuona ukiwa mmoja wa waanzilishi wa chama cha PAA ambacho pia ni chama cha Kimijikenda hapa Pwani, ambacho pia kikapotelea tu kikamezwa na chama kikubwa, chama tawala cha UDA. Ni vipi, kuliendaje? Lakini tuanze na hichi chako cha kwanza.
Swali zuri sana, nimefurahi kuliuliza.
Naam.
Na labda ungeuliza swali hilo kinjia nyingine. Ungeuliza ulikuwa na chama chako kilienda wapi au ilikuwaje, kuliko kuuliza kiliuzwa. Sasa hilo swali umejijibu mwenyewe na umejiuliza.
Manake, Ay, twende kazi.
Sasa kwa muktasari, kwa ufupi kabisa, mimi tulianzisha chama kinaitwa Umoja Summit Party.
Naam.
Umoja Summit Party ni chama ambacho tulianzisha nikiwa mwenyekiti wa kitaifa na Mama Naomi Sidi akiwa Secretary General.
Naam.
Tulianzisha chama na tukaweza kukiendesha kwa muda.
Naam.
Lakini immediately baada ya registration au tulipomaliza tukingoja certificate, niliangalia umuhimu wa chama chetu na vyama vilivyoko Pwani, nikaona bado tutakuwa hatujaisaidia Pwani.
Naam.
Kwa hivyo nikaanzisha mikakati ya kuweka vyama vyetu vya Pwani pamoja.
Okay.
Mimi ndo mwanzilishi wa hiyo chama nasikia inaitwa PA.
Aha.
Mimi ndo niliita Kaduasili, nikaita shirikisho pamoja na yangu Umoja Summit. Tukaanza mazungumzo ambao wakati tukianza mazungumzo tuliingiza mpaka wanasiasa wengine. Mimi ndo niliita Mheshimiwa Babangida kwa mambo ya PA. Mimi ndo niliita huyu Bwana Maka kwa mambo ya PA.
Naam.
Na tukaitana, tukashirikiana. Mkutano wetu wa kwanza niliufanya Plaza Beach.
Naam.
Tukajadiliana mpaka tukafika mahali pa makubaliano. Tulipofika mahali ya makubaliano, kabla tutangaze, kukaingia hii kitu ilikuwa inaitwa corona. Ilipoingia corona tukaahirisha kidogo, ikawa hatukutani.
Naam.
Tulipoahirisha, kukatoka tetesi kwamba kuna watu wameona umuhimu wa mambo yetu.
Naam.
Kwa sababu wakati huo ndo kulikuwa na vita vimechacha kati ya rais mstaafu na rais aliyoko.
Naam.
So watu waliitana itana huko kando kando, tofauti na sisi waanzilishi. Ndio baadaye nikapigiwa simu na mtu anaitwa Amazon Jeffa Kingi.
Naam.
Amazon Jeffa Kingi akatuita kwake. Akauliza kwamba amesikia kuna mipango mizuri inaendelea. Kama inawezekana tuungane na yeye kuifanya pamoja.
Naam.
Tukawa wazito kidogo kwa Amazon Kingi kwa sababu hatujamsikia akiwa na nia ya pwani hata siku moja.
Naam.
Amazon Kingi amekuwa yeye ni mtelekezwa au ni mhudumu wa chama kilikuwa kinaitwa ODM kikiongozwa na baba.
Naam.
So wao walikuwa ni ile timu ya wakiambua ruka na baba hawaulizi kwa nini, wanauliza mpaka wapi.
Naam.
Paka wapi? How higher?
So yes.
Jump! How higher?
So tukawa tunauliza, nikamuuliza personal Kingi, wewe haya maneno unayataka kweli ama umetumwa kutekeleza mambo fulani?
Okay.
Tuliendelea na Kingi mpaka mwisho. Kingi akasema kama labda hamumwamini Kingi, you can take the idea and run away with it.
Okay.
Tukamuuliza hauna idea unatupa kwa sababu haya maneno wewe ni idea umepata kwetu, so umetuita tuungane. So kwanza akawa anauliza kama inawezekana tuvunje vyama vyetu vyote ili tuunde chama kipya.
Naam.
Tukamwambia hapana, hatutaki ku lose the identity yetu. What we should do, we should form a coalition ili vyama vyote hivi vije pamoja, tutoe mwamvuli mmoja wa pwani.
Naam. Naam.
Huu mwamvuli ndio usimamishie watu pwani against the other foreign parties.
Aha. Okay.
Tukatengeneza nembo, tukatengeneza majina.
Naam.
Tulipomaliza kutengeneza majina, tuliita wakili anaitwa Steve Kiti. Kama kuna mmoja anamjua hapa, you can confirm this with him.
Naam.
Tukakaa naye kwa mkutano, tukampa majina aende afanye search.
Naam.
Akaenda akafanya search, akaleta hiyo jina ya PAA. Lakini mipangilio ilikuwa tuna register coalition, sio chama. Alipokwenda pata hilo jina akarudi, tukingoja kuandikisha. Wakati huo sheria nayo inaendelea ikibadilishwa kwamba
Zia na vile vile
Kwa ile sheria kwamba coalition.
coalition inaweza kuweka candidate.
ikafikiaje kwamba PAA ikaenda vingine na pia ikazamia. Twende kwa hatua nyingine.
Asante. So baada ya kuambiwa kwamba ilikuwa sheria itapita wiki 2 zijazo, bila kushauriana tena, Kingi aliamrisha Steve Kiti aandikishe chama badala ya coalition.
Naam. Naam.
So chama kiliandikishwa bila sisi kuambiwa. Viongozi wa chama walitumanwa ambao wote walikuwa ni wafanyikazi wa Kingi bila sisi waanzilishi kuambiwa.
Naam. Okay.
Na sababu ilikuwa ni kwamba kuna mpango ambao tulikuwa tumeahidiwa kule kwamba tukiandikisha chama tutasaidiwa kama vile DAP iliposaidiwa, ili hii chama iwe ya Pwani na DAP iwe ya Western, ili kuona kwamba tumeng'ang'ana kuona kwamba tumeweka Ruto nje ya Pwani.
Okay.
So hiyo nafikiri tamaa ilipoingia hapo, ndio huyo bana mheshimiwa wakati huo akiwa gavana kipindi chake cha mwisho alikimbilia kuandikisha chama na akakimbilia kuuza chama, akadai kwamba asiyekuwa ndani ya chama hicho Pwani ya sahau siasa.
Okay.
So wakati walipokwenda kuliko kuwa kuna stahili kutoka hiyo msaada, kwa sababu waliokuwa wanafuatwa kutoa msaada walijua ni nani waanzilishi.
Naam.
Walitujulisha kwamba vipi nyinyi mumekubaliana haya maneno? Tukasema hapana. Tukaambiwa kama hapana, basi tutathibitisha vipi?
Naam.
So sisi tuliitana Kadu Asili, Shirikisho na Umoja Summit kama waanzilishi, tukatoa statement ya kwamba sisi we are not part of that party because what we were registering was a coalition and not a political party.
Naam. Okay. Okay.
So if that's the case, that is his personal party.
Okay.
They can deal with it the way they want it. So ikaleta shida hiyo. Lakini sisi kwa Umoja Summit tulikuwa tumeendelea mbali na tukawa tumesimamisha, tumepata macandidates.
Naam. Naam.
Tuliweka macandidates zaidi ya 12 madiwani kule Kilifi.
Naam.
Tumeweka macandidates karibu 15 Kwale.
Naam.
Lakini siasa ni siasa.
Naam.
Mimi naweza kukujivunia kwamba ni chama cha kwanza cha Pwani kusimamisha presidential candidate.
Oh.
Umoja Summit Party ilikuwa na presidential candidate Ambaye alikuwa Mong'are. Unajua Mong'are?
Naam.
Mong'are alikuwa presidential candidate wangu.
Okay.
Akawa cleared kwanza, kisha baadaye akazuiliwa, lakini kama chama nilikuwa na presidential candidate.
Okay.
So ikaenda hivyo. Kwa hivyo chama kwanza PAA iliundwa hivyo. Huyu bwana baada ya kushindana, ilipokuwa ile msaada umeambiwa utapatikana kule kutopatikana, gavana wakati huo ambaye alikuwa amejiandikisha kama party leader bila makubaliano na waanzilishi, akaenda kutengeneza mkataba na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, memorandum of understanding ya yeye kuungana na Jubilee, kisha Jubilee ingia Azimio.
Naam. Naam.
So it was a bit strange kwetu kwa sababu Central haikuwa province muhimu kuliko pia jimbo la Pwani.
Naam. Naam.
Sasa see, we are equal provinces.
Okay.
Lakini ikawa Pwani haiwakilishwi katika Azimio kwa sababu Jubilee ndio imeweka wawakilishi wa Jubilee na hata ikaongeza nambari ya wawakilishi, lakini Pwani ikawa hakuna wawakilishi.
Okay.
Ndio maana ukaona watu kama kina Sabina Chege walikuwa wanawakilisha Azimio kwa niaba pia ya Jubilee na PAA.
Okay.
So ikawa haikunipendeza mimi kama mwanzilishi na wenzangu, kwa sababu what we expected kama ilikuwa ni kuingia kwa coalition, kwanza ilikuwa tutengeneze coalition yetu ya Pwani ili ikiingia kwa ile coalition ya Azimio tuwe equally partners ama tuwe na memorandum of understanding ya mpango wetu na wao Azimio, ili tuwe na ma principles pale ndani.
Okay. Naam. Okay. All right. Okay. Good.
Bwana Chengo, umeweza kuwa katika vyama vingi, PNU, TNA, Jubilee Alliance, Jubilee Party na sasa uko Umoja Summit.
Yes. Yes. Hapana, niko DNA kwanza nikurekebisha.
Uko
Democratic National Alliance.
Democratic National Alliance.
Yes.
Ehe. Ni experience gani yenye umejifunza kupitia hizi party zote zenye umekuwa, na ni kitu gani tofauti yenye imekuwa systems katika hizi political parties, kuwa umekuwa katika vyama tofauti tofauti, so ile experience yenye umelearn kupitia hivi vyama tofauti tofauti, na vile vile ni jambo gani lenye umeweza kujifunza kwamba kupitia hivi vyama, je, kuna systems ambazo ziko tofauti katika kila vyama ama ni same tu?
Swali lako labda halijakuwa wazi sana, hebu lirekebishe liwe swali la kueleweka.
Umeweza kuwa katika vyama tofauti, umekuwa na experience kubwa sana ya kuwa kwenye vyama vingi tofauti tofauti, sawa?
Ndio. Ndio. Sawa.
Mpaka hapo tuko sawa?
Sawa.
Kupitia na experience yako umejifunza kitu gani kupitia mifumo ambayo yako katika hivi vyama?
Vizuri. Unajua kwanza kila chama kina katiba yake.
Ndio.
Na kila chama kina mwongozo wake na viongozi wake.
Naam.
Mara nyingi chama kinakuwa bora kulingana na uongozi wake. Na uongozi inategemea pia coordination kati ya mashinani na kule juu. Kwa sababu chama sio kule juu.
Ndio.
Naam.
Sisi tukiwa kule juu kama sasa mimi nakwambia ni deputy party leader wa DNA, hatuna kazi kubwa tunaofanya. Kazi kubwa inafanyika mashinani.
Naam.
Ndio.
Yule mtu mwenye kufanyia kazi chama ni kutoka kwa ward level hadi constituency level hadi county level.
Naam.
Hii kutoka county level na national level ni kuripoti tu na coordination inafanyika hapo.
Naam.
Sasa basi vyama vingi vimekuwa na shida ya coordination kutoka chini kufika pale juu.
Kwenda juu.
Ile juu inakuwa ndio chama na inakuwa ndio chama. Kwa hivyo juu ikiwa ndio chama na ndio chama, unakuta chini hakuna kitu. Ndio maana unaona vyama vingi tumekuwa na matatizo. Nataka kukupa mifano miwili. Usidanganywe, hakuna chama kinaweza kuendelea bila pesa.
Kweli.
Pesa ni kiungo kimoja muhimu sana katika uendeshaji wa chama.
Naam.
Kwa sababu kucoordinate vyama, kwanza kuandikisha chama ni kazi kubwa sana ambao wengi hawajui.
Naam.
Kuna wanasiasa wengi ambao hata wengine wanaona ni magavana, lakini ukimpa kazi leo ya kuandikisha chama hawezi. Kwa sababu chama wewe ukienda kutafuta registration, unaenda kusearch jina.
Naam.
Ukipata jina unapeana 100,000 shillings. Unapewa provisional license or registration.
Yeah.
Ukishapewa provisional registration, unaanza recruitment ya membership.
Okay.
Kila county upate wanachama 1,000 au zaidi kwa county 24.
Kwa kaunti 24. Ndio.
Okay.
Lakini pia uwe na ofisi 25.
Kwa kaunti
Kwa sababu 24 na headquarter moja.
Naam.
na moja.
Hii recruitment utakaoifanya lazima iwe verified na register wa political parties.
Okay.
Whether the people you've registered, they are partless ama wametoka kwa vyama vingine kuja kwako, ama umechukua majina kwa M-Pesa ukajiandikia.
Mhm.
Na kila siku kuna vyama vipya vinakuja,
Naam.
Mhm.
lakini Wakenya ni wale wale.
Mhm.
Kwa hivyo wewe ukiandikisha leo ukipata watu 1000, kesho UDA ikija ikiwapa hao watu vitu vingine wajitoe kule, bado chama chako kinaonekana kimepungua.
Mhm.
So registration ya chama ni continuous process.
Ni yes.
Okay.
Pili, hizi ofisi utakazotengeneza lazima uwe na uwezo wa kulipa hizo ofisi 25 kila mwezi,
Mhm. Mhm.
Naam.
na ziwe na mfanyikazi. Lazima uandikishe point man kule kwa registrar ambaye ataweza kuulizwa, kwa sababu hizo ofisi zinaweza kupangiwa inspection kwa nyinyi kujulishwa tu kwamba siku fulani itafanyika inspection.
Mhm. Mhm. Mhm.
So wakati wakienda wakiona ofisi, itaangaliwa branding, iangaliwe ndani, requirements za documents ambazo zinatakiwa kuweko, requirements ya vitu ambavyo vinatakiwa viweko. So unaweza kuwa na hizo ofisi 24 na 5 na ukashindwa ku comply, kwa sababu kila zikija zikiangaliwa pengine 5 10 zimefail,
Mhm. Mhm.
Naam.
Mhm.
10 zimepita, lazima urudie tena.
Ndio.
So uwezo wa hii ofisi ya registrar kurudi iki inspect pia inategemea na uwezo wao wa senti,
Ndio.
Okay.
kwa sababu budget nayo ndio hizo zimekamuliwa.
Mhm.
So unaweza kufanya hiyo kazi ikamaliza mwaka mzima au miwili bila kuqualify.
Mhm.
Hata sisi kupata hiyo chama ilikuwa ni shida sana.
Mhm.
Okay.
Baada ya kupata hichi chama, hiyo process inaendelea hivyo hivyo.
Mhm.
Kwa hivyo inspection zitakuwa zinapangwa zikifanywa.
Aha.
So kuna watu wanaweza fungua maofisi leo, wamalize inspection, wafunge.
Mhm. Mhm.
Aha.
Lakini ukifunga nao kuna wakati registrar pia anafanya hizo inspection.
Mhm.
Zikikosekana ni kwamba huja comply.
Ndio.
Ikionekana register yako imepungua, lazima ufanye bidii iongezeke, kwa sababu kuna notice utapewa.
Mhm. Uongezeke. Ndio.
Kuna mikutano ambayo inatakiwa ufanywe.
Ndio.
So hiyo ni process kubwa.
Mhm.
Ukisikia watu wakikaa wakikwambia eti mumeuza chama, unless wao hawajui chama ni nini.
Mhm.
Kwa sababu a political party si vehicle ya mtu na huwezi kuiuza.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu kuuzwa kwa chama au kuvunjwa kwa chama, kuna process ya organs za chama ambazo lazima zikae.
Kweli.
You can only invite people or dissolve party.
Mhm.
Na kuinvite people ni kwamba a good example kama yangu sasa, nikurudishe kwa yangu, Umoja Summit.
Naam.
Wakati tulikuwa tunaendelea nayo, hata kama kuna mahali tulikuwa tumekwama kwama hivi kidogo,
Naam.
Mhm.
lakini kuna wenzetu baada ya kuvunjwa ile chama ya Mudavadi, kuna watu ambao walitu approach kutaka tuungane na wao, sio kuwauzia chama, chama hakiuzwi, kutaka tuungane na wao.
Mhm. Mhm.
Na ndo sababu unasikia leo mimi nilikuwa national chairman. Tulipoungana na wao, ikabidi nao tuwaganyie nafasi zetu ili tuingiane ndani, wao nao waingie na support yao fulani.
Mhm.
That's why I became a deputy party leader of the party.
Lakini Bwana Matano, pengine nikikukata juu kwa juu, unaposema hii yote vyama vinahitaji hiyo support kubwa, hela nini? Je, pwani hakuna viongozi ambao wako na hela ya kurun political parties za pwani?
Shida ya pwani,
Kusema kwamba hiki chama, mfano tutumie KADU Asili, ambayo ni chama imekuwa jina linatumika miaka nenda miaka rudi, viongozi tajika katika kanda hii ya pwani waseme basi tunakufa na chama chetu. Tukiangalia mfano Mlima Kenya, chama ambayo ilikuja kwa wingi sana tukianza wakati wa Kibaki, PNU, tukatoka pale tukakuja TNA ambayo baadaye ikakuwa Jubilee. Angalia UDA mwanzo ilianza kama URP, inahusika sana sana na pande za kunaitwaje, Rift Valley,
Rift Valley,
Ufa la bonde.
si ndio? Bonde la Ufa.
Mhm.
Saizi Rigathi Gachagua ameanza na DCP ambayo tena inahusika sana na Mlima Kenya,
Mlima Kenya.
Mhm.
na ukiangalia wengi wao viongozi ni vigogo ambao wanasema wanaweza support hivyo vyama.
Mhm.
Hapa pwani pia tuko na vigogo. Ni vipi mbona tusikue na mfumo kama huo? Pwani kuna chama moja ambaye inazungumza sauti moja.
Ni swali zuri sana, lakini wewe unalizungusha sana.
Ehe.
Nataka wewe ujirudie mwenyewe kwanza kwamba hata huko unakosema hakuna chama ambacho kimeishi hiyo miaka. Kila chama kinatoka kwa msimu kinayeyuka.
Naam.
Mhm.
Chama kinatoka kwa msimu kinayeyuka. Pwani tumeshindwa kumaintain hiyo momentum kwa sababu pwani, I'm sorry to say, hatuna viongozi.
Mhm. Sema,
Viongozi wa pwani wote ni wa kubandikwa.
Really? What do you mean?
unamaanisha nini?
Unamaanisha nini?
Kwamba ni backbandika backbandua?
Naomba unisikize kwa makini. Umeniuliza swali, nipe nafasi nikujibu.
Tunakusikiza.
Tunakusikiza.
Viongozi wa pwani wengi walibandikwa na baba na hawakuwa viongozi wa pwani.
Mhm.
Mfano?
Mfano, wale magavana wote ambao tumekuwa nao pwani, including kwanza Mheshimiwa Amazon Jeffa Kingi, aliokotwa na baba Casablanca, akasukumwa akawa mbunge, akasukumwa akawa waziri, akasukumwa akawa gavana.
Ambaye ndio speaker.
Allegiance yake ataweka wapi?
Okay.
ODM.
Sio ODM tu. ODM jina la mtu. Kuna mtu aliunda hiyo ODM, na huyo mtu yeye hakushikwa mkono na ODM, alishikwa mkono na mtu kusukuma akafika alipofika. Hassan Ali Joho, ambaye alikuwa gavana wa Mombasa, alisimamiwa na baba, na uchaguzi wake wa kwanza tulimwangusha Kisauni tukiwa na Anania Mwaboza.
Ndio. Ndio. Two by election.
Wewe utajaza. Tukiwa na Anania Mwaboza. Lakini alisukumwa na baba, manake hata tikiti baada ya nomination aliibiwa tikiti.
Okay.
Na alipoibiwa tikiti ndipo tulipokataa mshindi wa hiyo tikiti, tukaenda na Anania Mwaboza ambaye alikuwa namba 2.
Naam.
Na tukamshinda Ali Hassan Joho. Unakumbuka ukumbuki?
204 by election.
So ndo nakwambia viongozi wetu wote leo, a good example, Fikirini Jacobs. Where was he? From college, baba akamsukuma akamleta kaunti ya Kilifi, baba akamtoa kaunti ya Kilifi akamweka PS.
Naam. Naam.
Allegiance yake atalei wapi?
Okay.
So shida ya pwani, viongozi wengi ni wakubandikwa na kwenda na mfumo. Inafika mahali kwamba hata wale viongozi tunao sio wale tunachagua. Na ndo nitakupa mfano mzuri sasa, rais. Juzi kama Wamijikenda tuliona hiyo tabu na tukaanza mikakati ya kuchagua mzungumzaji wetu wa Wamijikenda.
Naam. Naam. Naam.
Tumekonsulti, tumekuwa na mikutano mingi, wazee wa kaya, wazee wa elders, Council of Elders, vijana, wafanyi biashara, mpaka tukafika mahali ya kuamua kwamba tumechagua Chirau Ali Mwakwere kama mzungumzaji wa Mijikenda.
Kama mzungumzaji wenu.
Tulia kidogo.
Na mimi nataka ushikilie. Shikilie hapo. Nataka nimuingize msikilizaji. Nataka nimuingize msikilizaji hapa. Msikilizaji, tunazungumzia jinsi ambavyo siasa imeingia katika masuala ya jamii ambazo ziko chache, ama politics of marginalization.
Organization.
Alright? Na tukiangalia pwani, kanda ya pwani ni jamii ambayo iko katika under marginalization communities, hususan the Mijikenda community. Alright? So tutaka tusikie mchango wako usiku wa leo. Je, ipo siku tutapata chama cha pwani cha kusimama na kuzungumza sauti moja? Tunaye Bwana Matano Chengo ambaye yeye anatoka DNA, Democratic National
Alliance.
Alliance.
Alliance. Alright? Yuko hapa kuzungumzia na ile maswala. 0700917917. Tutumie jumbe hapo kupitia WhatsApp namba yetu, ama vile vile unaweza kututumia voice note kupitia WhatsApp namba yetu. Tumalizie hapo kwa Chirau Mwakwere. Bwana Chicha, ingilia hapo.
Tulipokaa na tukazungumza, tulipofika mahali ya makubaliano ya kwamba tutangaze kama Mwakwere mzungumzaji wa Mijikenda, tulikuwa na mkutano mkubwa siku ya kumbukumbu ya kufa kwa marehemu Ronald Gideon Ngala pale Vishakani.
Naam. Naam.
We had a function of 7,000 people.
Okay.
Lakini kabla hiyo function, kuna viongozi walitumiwa hapa kutafuta viongozi bandia wa kupinga hiyo shughuli. Lakini wewe unashangaa sherehe inafanyika ya watu 7,000 na mtu amelipa watu 10 wakae kupinga sherehe ya watu 7,000. Kwa nini unajua ilipingwa? Kwa sababu kuna watu wanadanganya Ruto kila siku kwamba pwani ni tutam. Lakini yule anadanganya Ruto pwani ni tutam, hujui amezungumza na nani. Kwa sababu wabunge 5, 6, 10 wameandamana pamoja wanaimba tutam, lakini hata kule kwao walikotoka hawezi kuita mkutano ukaambia tutam bila shilingi 1000 moja.
Tutarudi hapo. Kwa hiyo tutam na one time yako.
Hapo hapo. Fenya mimi nataka kuichukua hii conversation penye alipoacha. Hivi majuzi tuliona mkutano na wewe umeweza kusema kwamba mlimchagua Mzee Ali kuwa yeye ndo mzungumzaji wa Mijikenda community.
Naam. Community.
Na vile vile kupitia huo mkutano tumeweza kumwona aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye sasa ni kinara wa party cha DCP kwamba tribe ya Mijikenda mumeweza kuja pamoja na kumuunga Rigathi Gachagua.
Naam.
Na kulingana na speech ya Rigathi Gachagua akasema mmeweza kuja pamoja na nyinyi sasa ni kazi. Lakini on this other side we are seeing all coastal leaders kuanzia kwa kina Mvurya, Joho, Amason Jeffah Kingi, upande mwingine wao wanaimba two term, nyinyi upande huu munaimba one term. Je, hamuoni hapo kama kuna contradiction between ya coastal leaders?
Nakwambiaje? Who is a coastal leader? How do you get a coastal leader?
Mhm.
Kiongozi yoyote wa pwani ni ule kiongozi anayechaguliwa, ambaye amechaguliwa.
Na si wote wamechaguliwa bwana.
Wote wamechaguliwa.
Wote wamechaguliwa.
Twende pole pole, twende pole pole. Mvurya amechaguliwa na nani saizi?
Yeye amemaliza hatamu yake.
Good. Amechaguliwa na nani saizi? Mvurya amechaguliwa na Ruto.
Bwana Matano.
Goja, Mvurya alikuwa gavana.
Kweli?
Amemaliza gavana. Sasa amechaguliwa na nani?
Mheshimiwa nani? William Samoei Ruto amemteua.
Good. Sasa lazima aimbe William Ruto ndiye alimteua. Lakini je, amekaa na ground ikamwambia ni William Ruto? So sisi tunakwambia hivi. Ndio maana nikakwambia mfano moja.
Naam.
Tumekaa watu 7,000 kuchagua Ali Chirau Mwakwere.
Naam.
Twataka Mvurya na Joho waite mkutano wa watu 7,000 waikanushe. Kwa sababu saizi Mvurya na Joho saa ingine wanakaa na watu labda kuwadanganya semeni sie. Lakini si tunataka kama mkutano umefanywa watu 7,000, kaeni na watu 10,000.
Haya maneno Bwana Matano, unaweza thibitisha vipi kwamba hawa mabwana wanakaa na watu kuambia 1 2 3?
Ndio,
Unaweza thibitisha vipi haya maneno unayozungumza?
ngoja nikuulize.
Ndio.
Sisi tukiendelea mpango wa kuapisha Chirau Ali Mwakwere, ilikuwa wazi kwa TV.
Naam.
Au haukuona wewe?
Mimi sijauona.
Hujauona?
Sijauona.
Na uko Kenya?
Niko Kenya.
Then
Pengine nilikuwa niko kwa mkutano bwana.
Sasa kama ulikuwa mkutano, internet doesn't lie.
Pengine nilikuwa mkutano. Of course.
Wewe nenda kwa internet uangalie.
Ndio hii inatafutwa sasa.
Mwambie atafute tulivyoapisha, tulivyozungumza na Chirau Ali Mwakwere.
Okay.
Na nataka watu waelewe, kuna kitu watu hawaelewi. Chirau Ali Mwakwere sio mzungumzaji wa kaya. So kama wazee wa kaya wana issue na Chirau Ali Mwakwere, waache kutumiwa. Wachague kiongozi wao wa kaya. Kama wanasiasa wana shida, kwa sababu shida kubwa iko hapa ni kwamba kuna watu wanaona kama wamekuwa overtaken. Na wanaona kama wamekuwa overtaken kwa sababu sisi kama Wamijikenda, Chirau Mwakwere is not in active politics. Tumechagua Chirau Mwakwere awe kiongozi wa jamii ya Mijikenda, Sio kaya.
Ya Mijikenda. Sio kaya. Ambapo kaya inaanguka ndani ya Mijikenda.
Inaanguka ndani ya Mijikenda, lakini it's specific group. Ni kama kuambia leo professionals. Chirau si mzungumzaji wa professionals. Professionals as a group can elect their leaders. So si tunasema hivi.
Naam.
Wamijikenda tumekuwa na kikao na tulizunguka tukahamasisha watu na tukachagua hiyo timu ya Chirau, si Chirau tu. Tumechagua kuna timu ambayo inaitwa Eminent Persons. Tumechagua timu ya juu ya hiyo Eminent Persons, ndio ikaja ikawa na mzungumzaji ambao ni Chirau Ali Mwakwere. Before Chirau Ali Mwakwere talks, kuna kamati ambayo anatakiwa awe amezungumza nayo. Ndani yake, chini yake kuna secretariat. Hii secretariat ndio ya kufanya maneno yote, alafu ikatoa mapendekezo ambayo yanaangaliwa pale kwa eminent kabla kwa ile kitengo cha juu zaidi, kabla kitu kitangazwe.
Ambapo ndio ilifanya mkakutana na DCP.
Sikia, ya DCP bado tunakuja kwa DCP. Baada ya Chirau Ali Mwakwere kutangazwa kama mzungumzaji wa Mijikenda, kuna viongozi wa community na wa kisiasa ambao wametaka kuonana na Wamijikenda.
Ndio.
So wamekuja kutafuta mzungumzaji wa Mijikenda. It is our responsibility to invite them.
I love it. I love it penye amesema. Umesema kuna viongozi wanatafuta
Jamii ya Mijikenda.
kuzungumza ya Mijikenda. All right? They want to talk with this community.
Yes.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua said completely kwamba nyinyi ndo mmemtafuta yeye, sio yeye amewatafuta. Naona maneno unazungumza hapo.
It is contradicting.
Na kwanza Kwanza nataka uelewe vitu viwili.
Na iko katika mtandao kabisa. Tuende kazi.
Mimi nataka kuelewa ni nyinyi ndo mulimtafuta Rigathi Gachagua ama Rigathi Gachagua yeye ndo aliwatafuta nyinyi?
Ama yeye ndo aliwatafuta?
Sasa nataka nikupe historia na uwe mzuri wa kusikiza.
Asante, endelea.
Tumekuwa na mkutano mwaka jana na Gema National Office for 2 days.
Okay.
Kama viongozi wa Mijikenda. Gema ilikuja na ikatutafuta na tukawa na mkutano na wao. Na katika mazungumzo yetu tuliokuwa nayo na Gema, Gema wakaeleza yale waliokuwa nayo, lakini mwisho tukakuja kwa uongozi kwamba wao Gema hapa Mombasa wao ni wafanyabiashara na si viongozi, wala hawataki uongozi wa Mombasa.
Ndio.
Lakini ni walipaji ushuru mwingi sana ndani ya Mombasa.
Okay.
Lakini ushuru wao haujawasaidia wao wala watoto wao. Pia ushuru huo wao
Kwani huu ushuru ni wa kijamii bwana?
Hapana, tunalipa ushuru, lakini tunafaidikaje na ushuru?
Wewe kwani ulipi ushuru hapa? Sasa mbona ikuwaje? Ngoja, ngoja, umezungumza kwamba hao ndo walipaji ushuru wengi sana hapa. Kwani jamii zingine hazilipi ushuru bwana?
Jamii nyingi zinalipa ushuru, lakini ndo nasema, nataka unielewe vizuri, haujawasaidia wao kinjia hii.
Sasa nakusikiza.
Mombasa County as a county government, wao wana mashamba yao hapa, wana manyumba yao hapa, wana biashara zao hapa, wanalipa ushuru pale county.
Naam.
Expectation ya ushuru unaolipwa pale county ni kwamba pia usaidie kwa services, service delivery.
Service delivery.
Which cuts across in everyone.
Exactly. But then they are not getting those services, neither do I.
Okay.
Pia hatupati. Hata kazi zikiajiriwa pale, upataji wetu ni mdogo sawa labda na wao hata zaidi ya udogo zaidi.
Okay.
So ikawa shida ni kwamba kwa nini sisi na nyinyi hatuongei ili nyinyi mkachagua kiongozi wenu mmoja na sisi tukasaidiana na nyinyi kuchukua uongozi wa Mombasa County.
Hiyo ni mwaka jana.
Hiyo ni mwaka jana.
Gema na Mijikenda.
Gema na Mijikenda.
Wao ndo waliwatafuta.
Yes.
Ehe, sasa mwaka huu?
So huo mkutano huo ndio ulozaa haya mazungumzo unaona yanaendelea.
Naam.
Wewe unaelewa tu kwamba Rigathi ametoka jamii gani?
Tunajua.
Unajua eh?
Tunajua.
Kwa hivyo nikikueleza kwa mkutano inakifikia wapi?
Okay.
Okay? So Rigathi akaja kututafuta na sisi kama jamii tuko tayari kuzungumza na yoyote. Tuache hizi stories za kwamba eti sijui one term, two term. Lakini sisi kama jamii au sisi kama Wamijikenda tuko tayari kuzungumza na yoyote ambaye ataweza kutatua matatizo yale yako ya Mijikenda.
Lakini mtazungumza vipi? Mtazungumza vipi iwapo hapa katikati unasema kuna watu bado wanatumika vibaya kugawanya jamii hii? Hapa hapo unasema Kaya bado ndio ni ndani ya Mijikenda, lakini wako na viongozi wao kivyao.
Bro, kuna kitu unasahau. Hakuna jamii ambayo imezungumza pamoja, hata wewe Rigathi huko kwao. Bado unaona juzi kulikuwa na uchaguzi. Si kuna vyama pia vya kwao vilisimama huko?
Naam.
Kuna Jubilee ilisimama. Kuna PNU pia unasimama. So hayo hayakosekani. Provided mupate percentage ile kubwa ambayo mnaitaka. Na ndio sababu nikakwambia siku tukimwapisha Mwakwere, we were over 7,000 people.
Okay.
Lakini kila siku unaosikia wakipinga ni watu 10, 5, 3, kila mtu anasema mimi sikuhusishwa. Lakini hakuna kitu kinafanywa kitahusisha watu wote. Na ndio maana hata bunge yanayopitishwa kuna representative mmoja ambaye tulichagua, either mbunge ama nani ama diwani ambaye hakuchaguliwa na wote. Hata mbunge akapitishwa na watu wote, lakini kuna kura ambazo zitakuwa hazikumpigia yeye pia. Je, ana haki ya kuwakilisha ama hana haki ya kuwakilisha kwa sababu hajachaguliwa na watu wote?
Okay. Okay.
So sisi kama Wamijikenda wale tulikaa chini tukapitisha Chirao, na ndio sababu ametambulika na hizo jamii zingine zinakuja kuona Chirao. Vita iko hapo kwamba baadhi ya upande ule unaotumika upande ule wa pili niliokueleza, ambayo hata huko mlima iko, si kuna kena Ichung'wah, they are opposite the other side.
Okay.
Okay?
Okay.
Kuna kena wengine na wengine na wengine ndio unawajua. So hata pwani hawakosekani. Tabu ni kwamba pwani wamezidi kuliko kule, kwa sababu pwani hapa kuna watu ambao wanakula kwa hii serikali. So chochote kinachofanyika kinawatatiza, na ndio sababu baada ya mkutano wa Riggy G kulisamoni wa mkutano haraka wa viongozi wa pwani. How did they allow Riggy G to reach here? Na ndio maana ukaona watu walienda mbio bila agenda kuona mikutano imefanywa ya Meet the People Tour. Agenda hiyo mikutano hakuna.
Lakini kabla nimpishe naibu wangu hapa, hii serikali Mpwani round hii amefaidika, ambayo wewe unaiponda. Mpwani round hii juzi tu si kitambo, hati miliki zimepeanwa hapa Mama Ngina.
Kwani hati miliki zaanza kutolewa sasa?
Tunavyozungumza, hii damu iko Kwale, inaitwaje? Nasahau jina yake. Kuna damu inaendelea kujengwa hapa Kwale. Mwache damu.
Mwache damu.
Inaendelea.
Ilianza lini?
Unaelewa? Nisikize. Haya, tunapozungumza barabara kutoka Nyali Bridge kuteremkia mpaka Malindi huko chini iko under construction. Ukipita mtu hapa, you love the road. Very beautiful. Huyu ni Mpwani. Jamii hii ya Mijikenda kuna viongozi watatu waliletwa pamoja washughulikie masuala ya kusettle nini mashamba hapa kando. Na ni kazi ambayo inaendelea. Viongozi kadha wa kadha Pwani wamepata nyadhifa mbalimbali katika serikali hii ili Mpwani ahisi kwamba ama ajue kwamba round hii anatambulika. Mbona hamtaki kusema kwamba Mgala muue, haki yake mpe?
Umemaliza?
Na kusikiza.
Nataka nikuulize, Mvurya kuwa waziri Ni Mduruma gani amefaidika na nini kwa Mvurya kuwa waziri? Kwa sababu leo tunavyozungumza kuna shida ya mlima imepokwa, kuna shida ya madini yanayeyuka, kuna shida ya settlement schemes zingine ambazo zimetiwa mafensi kule na hatutaki kuongea. Lakini nataka nikuulize, unajua uongozi unatoka kwa watu, si kwa mtu.
Naam.
Tunawaheshimu viongozi waliochaguliwa, lakini tabu ya viongozi wetu hawashirikishi watu wengine kwa uongozi.
Naam.
Huwezi kuongoza mtu kwa njia unataka kumuongoza. Hawa viongozi wako pale, tunawaheshimu, wamekuwa viongozi, lakini hawashirikishi. Unajua huwezi kuwa kiongozi wewe leo uwe gavana, ukitaka kufanya mkutano kwa wodi fulani ya deputy governor hapa, umemtuma deputy governor na shilingi 200,000 achague wale watu wake, mwende mupitishe ile miradi mnataka. Wewe huwezi kuwa kiongozi.
Naam.
Ili uwe kiongozi ni uweke watu chini, ujue priorities za watu. Lakini huwezi kuchaguliwa kwa sababu gavana leo wewe ukiwa kiongozi hapa redioni, ukichagua wale watu wako wa karibu kwa sababu uko Jaluoni, lakini umechagua Wajaluo wale wako watakaofanya programu yako, hiyo umetusaidia wapwani? How do you nominate those leaders you're talking about?
Okay.
We are here. I mean, hebu tusidanganyane. Uongozi uko, lakini tunataka kujua ni viongozi gani wanafanyia nini. Ukiniambia leo wamewekwa pamoja viongozi kama Kingi. Kingi amekaa Kilifi miaka mingapi? Kingi ndio nimekwambia Kingi amekuwa mbunge, amekuwa waziri, amekuwa gavana miaka 10.
Naam.
Kwao barabara hakuna, kwao maji hakuna, kwao chakula hakuna. Mpaka leo anasimamishwa Kingi asaidie nini watu wa Kilifi?
Okay.
Sasa huyu Kingi ndio mnasema amewekwa pamoja ili asaidie serikali kuweka mashamba. Hii timu unasema imesaidiwa iweke mashamba ndio ngoja nikuulize. Wewe ukiwa gavana, wewe si ndio rais wa jimbo?
Ni kiongozi wa jimbo.
Ngoja, ni rais wa jimbo, acha kuipeleka huku na huku.
Ni kiongozi.
Gavana ndio rais wa jimbo.
Okay.
Hizi maneno ya mashamba yalikuwa devolved kutoka devolution ikirudi. Ni kipi kiliwashinda kutatua na wote wamekuwa magavana ndio sasa waweze kutatua?
Okay.
So ukiniambia leo eti fulani amewekwa pale ili atatue mambo ya mashamba na yeye ndio sababu ya hiyo shida ya mashamba.
Aye.
Kwa hivyo mkazi wa Pwani anachezewa kwa rais kuweza kumteua Hassan Ali Joho, Amason Jeffah Kingi na Salim Mvurya kwamba wao waweze kushughulikia masuala ya mashamba. Ni kwamba wale wenyeji wa Pwani wanachezewa na rais.
Wanachezewa mchezo mkubwa sana ambao wenyewe wamejua. Kwa sababu haiwezi kuwa rais amefanya hayo yote wanayoyasema. Shida ni moja. Rais anaweza kuwa na nia nzuri, lakini waliopewa hiyo kazi wana nia nzuri?
Naam.
Kwa sababu ukiangalia wale wanaoteuliwa ni kina nani? Ndio rais anateua, na kuna nafasi nyingi rais ameteua. Hizo nafasi zinasaidia wenyeji wa Mombasa.
Kwa hivyo kitu ambacho nasoma hapa Chicha ni kwamba Bwana Matano yeye hana shida na rais, ana shida na viongozi wengine huku chini. Amesema rais anaweza kuwa na nia nzuri, lakini hao wengine
Hayo ni maneno yako unaniwekea mdomoni.
Mimi kwa kumfahamu Bwana Matano ameweza kusema hawa viongozi ambao tuko nao Pwani, hawa si viongozi.
Naam.
Viongozi ni wale wa kuchaguliwa na watu. Hawa ni viongozi backbandika, backbandua.
Backbandua.
Sasa wewe umenielewa vizuri, kwa sababu haiwezekani kwamba wewe kila siku unashindwa kumwambia rais ukweli kwamba pwani kuna matatizo. Wewe ukisimama unamwambia pwani nzima ni two term. Two term ya wewe na nani?
Hebu shikilia.
Two term hiyo na hawa wanaosema one term wanatoka wapi?
Shikilia, nataka turudi hapo, lakini nataka tumsikize msikilizaji hapo.
Sawa.
Pengine ana swali. Tuende kazi.
Sawa.
Ndugu yangu mtangazaji, salamu alaikum, na ndugu yangu Matano Heri Chengo.
Wa alaikum salam wa
Wa alaikum salam Professor.
Kwanza ndugu yangu Matano, kauli ya kusema kumaanisha nyinyi ni viongozi wa Wamijikenda Kwale na Kilifi, kwa sababu Mtaita hapa hayuko, Mpokomo hayuko, Mlamu hayuko, hapa Mwanati wa hapa Mombasa hayuko, kumaanisha nyinyi mwongoza jamii ya Wamijikenda, viongozi wa Kimijikenda. Nielewe vizuri Matano, kwa sababu Mijikenda yuko Kilifi na wapi na Kwale. Kwa hivyo Matano, mimi na hapo hujakosea. Kwa hivyo nyinyi mwangalia jamii zenu, si pwani, mwangalia jamii ya Kwale na Kilifi.
Hiyo ndio hiyo ya kwanza. Ya pili, ndugu yangu Matano, hakuna makosa nyinyi kuungana na Chirawa ni Mwakwere, kwa sababu matatizo haya sisi twaona huwa yaja kila ikifika siasa. Nyinyi ndugu zetu wa Mijikenda huwa mna vuguvugu lenu la kuleta nini? Ubaguzi, si upwani, maenda kikabila. Na kweli Kenya enda kikabila Matano. Kwa hivyo matatizo haya yaja wakati wa siasa tu. Ikishakwisha siasa Matano, Matano huwa ni wetu sisi. Atatufuata Matano, ataka kunywa chai na sisi. Pili, ndugu yangu, mimi naunga mkono hawa kuungana na Rigathi Gachagua kwa sababu hata kule Northeastern huwa wanaingia na vyama tofauti tofauti. Baadaye wanaingia na nini? Wanaingia kwa serikali ambayo itafomiwa, lakini serikali itakayofomiwa ni serikali ya opposition. Na hawa wako sawa, yeye kina Sheikh Juma Ngao, wajua hapo hata kumtaja Sheikh Juma Ngao, yuko kina Sheikh Juma Ngao, Mwakwere, wako sawa. Hatuwezi sote kwa mrengo mmoja, hatuwezi. Kwa hiyo mimi nasema Matano, jamii ya Wamijikenda, huwa matatizo haya yaja wakati wa siasa. Ikishakwisha siasa, Matano mtatufuata sisi Matano, profesa na vijana wangu watano nitaka waingie kazini. Utamfuata Abdalla aende kazini, lakini hatujaona Matano ukimfuata Chaka watoto wako waende kazini. Kwa hiyo Matano, kwanza mimi nakusapoti kwa kwenda kwa Rigathi Gachagua, lakini mrengo huu wenu nyinyi kusema Wamijikenda, hapana. Mngeunda Wataita wakazi wa Mombasa County hapa Wanati, kila mahali Matano wajua historia bana. Sasa wewe waleta ukabila tu. Mtangazaji, ndugu yangu, redio yenu haitupi raha kwanza ya katakata. Pili, mpwani hajafaidika lolote kupata hizi nafasi za kazi. Vijana muoni nyinyi wanavyokula migokaa na nini, makazi yako wapi? Hii 75% Matano, muulize huyo mtangazaji waiona. 75% kila mkoa iko, lakini viongozi wetu kama anavyosema Matano ni watu wa kukata ngoma, lakini si kutetea watu wao. Yale aliyosema Matano mimi namunga mkono. Hawa si viongozi wa kutumikia watu bosi, hawa ni watu wa kutumikia rais. Leo angalia pwani ndo mtu maskini. Wewe ukituambia kazi endelee, kazi mtangazaji endelee wapi? Yaendelea wapi kitu gani? Leo angalia wewe makampuni ambayo yako hapa ya kiserikali 75% yako wapi?
Okay. All right.
Ndugu yangu usitie machungu bosi. Wajua hizi daa kazi yake kuelimisha watu. Na viongozi wa kijabu atakana muambie hii 75% nyinyi viongozi wa pwani iko. Lakini nyinyi hamuambii, ndio maana hamutaki watu wapige simu, mwatuweka vi voice note hapa.
Santa, santa profesa.
Profesa, swali
Professor.
lako la simu tunalifanyia kazi. Profesa, swali lako la simu tunalifanyia kazi. Asante sana. Utakuja ujibu ya profesa, wacha mimi nirushe. Kwa muda mrefu pwani tumeweza kukua marginalized. Historically tumeweza kuiona kwamba, wacha nikupeleke tu hivi nyuma, kama miaka miwili nyuma, tuliweza kuona gavana Mombasa akiweza kupinga vikali dhidi ya kuingia muguka ndani ya Mombasa County. Lakini baadaye kidogo tukaweza kuona viongozi wa Mlima Kenya kufata rais na kuweza kueleza kuhusu faida ya muguka na miraa na kwa nini. Mwaka uliofuatia tuliweza kuona kwamba katika bajeti watu wa miraa waliweza kuongezewa pesa. Lakini ya kustaajabisha na ya kusikitisha ni kwamba hatujaweza kuona viongozi wa pwani. Tuko na mtambo wa korosho wenye ulikufa, mtambo wa mnazi wenye ulikufa. Mpaka sasa hatujaweza kuona miradi kama haya. Maanake haya ndiyo maendeleo ya kikweli ambayo tungeweza kuona vijana wengi wakipata kazi. Lakini angalia kule kwengine tunaona kwamba mitambo tofauti tofauti, kuna industrial tofauti tofauti. Tukiangalia huku Mombasa, refinery yenye afaa ilikuwa ikuje Mombasa inaenda Lamu bado, lakini hatujaona viongozi wakiongea, wamenyamaza. Je, nikisema kwamba viongozi wa pwani wamezembea itakuwa ni sawa ama ni vipi?
Sasa ndugu yangu, unarudia pale pale nimekuambia. Shida sio pwani kwamba imekuwa marginalized. Wapwani tumejimarginalize wenyewe.
Kwa hivyo shida ni wapwani tumejimarginalize.
Kwa sababu, yes, kwa sababu tumewapa nafasi serikali kukuziba macho, kuchagua vibaraka wake kwamba ni viongozi wenu. Wale vibaraka wake hawawezi kupeleka yale masuala yetu kule.
Na ndio sababu unaona watu wa mlima, kwa sababu walichaguana wenyewe, wana haki na viongozi wao. Wakati tulipopiga kelele kwamba mugoka unaharibu watoto, waliungana wakaenda kwa rais kutetea. Wewe kuna kiongozi ushamwona alikwenda juzi kwa rais kumwambia nafasi iliandikwa KPM, mbona hatukupata nafasi?
Sijaona.
Na hutaona, kwa sababu hawa yao ni yesa. Ndio maana nakwambia juzi Rigathi alipokuja kule Kwale, tukawa naye Kwale, walisamoniwa kama watoto wa shule na wakaambiwa rudini pwani, kwa nini huyu amekuja? Endeni mtembee na mwendeni meet the people tour bila agenda. Sasa hawa watu ndio wanategemea watauliza. Kiwanja cha sukari kilikufa Ramisi, kiwanja cha korosho kimekufa huku, hata minazi. Marehemu Maitha peke yake ndo alianzisha siku ya minazi, pao ukawa na hiyo bodi ya mnazi. Umesikia chengine kiongelewa wewe? Hawa viongozi wetu kazi yao ni yesa na kuambiwa nendeni. Ukiangalia listi ambayo iliandikwa watu juzi Kipoti, we asilimia ngapi ya Wamijikenda au ya Pwani iliingia?
Mimi sina taarifa.
Hatuna hizo taarifa.
Hamuna taarifa.
Hatuna.
Tafuteni taarifa muambie ukweli wa viongozi.
Hatujazipata bado.
Hamjazitaka kwa sababu nyinyi ndio watangazaji. Lakini nyinyi pia hamuna ukweli.
Tuwatafuta.
Kwa sababu nyinyi ni kama pia mmetoa kwenye kapu hilo. Kwa sababu hamwezi kutuambia hamuna ukweli wakati mna mitandao ambayo inaweza kuwapa walioajiriwa ni wangapi na ni kina nani. Sasa nataka niwaulize, mnauliza maswali ambayo majibu mko nayo wenyewe.
Lakini
Rigathi juzi mliona mfano wa Ol Kalou. Mimi nilikuwa Ol Kalou.
Ulikuwa?
Nilikuwa Ol Kalou. Mpaka gari za JSU zilipigwa search ili watu wakose kuiba kura. Lakini hapa pwani kura zinaletwa na viprobox. Na kwa sababu fulani amesema lazima fulani awe kiongozi, kuna kwa hakuna budi. Na ndo sababu nawaambia shida ya pwani sio nini au nini. Shida ya pwani ni uongozi. Leo nataka kukuuliza, Mombasa, county government ya Mombasa, priorities zake ni nini kwa wananchi?
Okay.
Hakuna, kwa sababu hata mikutano ikiwekwa, councillor atapewa pesa, aita supporters wake, wapitishe mradi ule governor anataka. Na hata wakiongea wanaongea, zikirudi kule zitue kwa draw. We kuna miradi mingapi imepitishwa na hata county, na bunge la county ambayo haijatimia wala haitekelezwi? Kwa sababu hata diwani hana sauti. Diwani mwenyewe ni wa fulani. Kwa hivyo fulani akimtaka wewe gavana, sio ni gavana, deputy governor. Wewe ukitakiwa uwe diwani, hata usipopigiwa kura wewe utakuwa diwani.
Kiaje? Utakuwa vipi bila kupigiwa kura lakini?
Wewe kwani uko Mombasa ama uko nchi gani?
Mimi niko Mombasa.
Na hayo unataka kuniambia uyajui?
Utakuwa vipi?
Ndio hayo ambayo tunataka sasa tuyakomeshe, kwa sababu hata kule Ol Kalou aliyekuwa mbunge hakutakiwa kuwa mbunge.
Naam.
Kwa sababu ni siasa ya kwanza kwa uchaguzi kupelekwa mitungi ya gesi, kupelekwa viatu, kupelekwa mpaka boti kusikokuwa na bahari, kupelekwa mpaka magodoro.
Naam.
Lakini bado walishindwa kuiba.
Huo ndo mfumo mnataka kutumia pwani.
Huo ndo mfumo ambao unatakikana utumike sasa, watu wajipange, kwa sababu mara nyingi viongozi wanaochaguliwa pwani sio wanaotangazwa.
Okay.
Wanaotangazwa ni kina nani na wanaochaguliwa ni kina nani?
Wanaotangazwa ni vile vikaragosi vinavyopendwa na wenyewe. Na ndio maana unaona hata madiwani, wewe unakutana na deputy governor leo, muulize, nasikia juzi kuliandikwa watu 20 lini? Sasa sometimes you fail to understand. Kwani huu uajiri unafanyikaje? Na mimi najitegemea kwamba kabla uajiri ufanyike lazima kuwe na mikutano na kamati establishment itoe hiyo mipango, alafu ijulikane watalipwaje na uajiri pia uwe wazi, watu wanaajiriwa vipi.
Haya maneno unayozungumza, tunaona jinsi unavyozungumza na uzito fulani kama Mmijikenda, na wingi wa wapiga kura katika Mombasa hii ni Mijikenda.
Ni Mijikenda.
Je, tutaona kiongozi kutoka Mijikenda community kusimama na kusema mimi nataka ugavana katika kaunti ya Mombasa, si eti niwe naibu wa gavana?
Wengi wenye tumewaona ni naibu gavana.
Toka mwanzo wamekuwa manaibu. Je, wakati huu umewadia kwamba Mmijikenda tainuka kusema nataka ugavana na Wamijikenda wasimame naye?
Nataka ujielewe kitu kimoja. Na this time history will repeat itself. Wakati tukiwa na marehemu Karisa Maitha, tulianguka ubunge mara mbili na Karisa.
Naam.
Ndio.
Mnakumbuka mkumbuki?
Tunakumbuka
Na kama ukumbuki, rudi
history.
Historia.
kwa history. Tulipata kiti cha ubunge baada ya Karisa Maitha kuitana mikutano na Wakikuyu fulani Na kukubaliana kwamba tutakwenda pamoja, ikiwemo mzee Warui na Karigithu na hiyo timu ambayo ilikuwa DP wakati huo tulikuwa KANU. Tukashifti kuja DP. Tulipokuja DP, kwa usaidizi wao na wetu, tuliweza kumobilize watu wetu, wakamobilize watu wao, na finally tukashinda na kura nyingi sana. Na ndio wakati Maitha alipewa uwaziri wa kwanza wa local government. Utangulizi wangu nimekueleza, tumekuwa na mkutano mwaka jana Na Gema.
Na Gema.
Na wakati ule hatukuwa na mkutano na Gema, tulikuwa na mkutano na watu fulani binafsi. This time round tumekuwa na mkutano na Gema. This is how serious it is. Tumekuwa na majadiliano na tumekubaliana kwa uwezo wa Mungu. Wamijikenda tunaye candidate na tutatoa candidate na tutashirikiana na Gema pia ili tuhakikishe kura zao watatusaidia na zetu zitatusaidia, hata kama zitakatika, kwa sababu hakuna jamii itapiga kura mahali pamoja. Hawa jamaa zetu na ndugu zetu Mombasa, kama ulivyotangulia kusema, tumezoea kila wakati wa Mijikenda wengi kuwa manaibu wa gavana.
Ni manaibu.
Nataka nikushangaze leo, sisi kama Wamijikenda tuna kura hapa Mombasa zaidi ya 350,000. Na ndugu zetu wale wajomba zetu wana kura kama 18,000 hivi. Lakini wamekuwa wakitutawala kwa tamu tatu zilizopita. This time round lazima wajipange vizuri. We are coming for it and we have no, hatuna chengine. Tunakujia ugavana na kama jamii tutazungumza na ndugu zetu, kwa sababu Mombasa tuko wengi. Mombasa tuko wengi, wako pia ndugu zetu wengi wakuja ambao ni lazima tushirikiane kuona kwamba sisi sote tuko pamoja ili tuchukue uongozi na tuiongoze Mombasa kama watu wamoja wa Kenya.
Lakini nikiangalia mazungumzo yako, ni kwamba umeangalia sana Gema.
Si Gema tu.
Mombasa hii it's a cosmopolitan town.
Exactly.
Inabeba kila mmoja.
Yes.
Lakini mazungumzo yako imeangalia Gema pale, tuna focus na Gema. Je, hizi jamii zingine wewe unazika vipi?
Kwanza wewe unaielewaje Gema?
Gema ni jamii ya kutoka Mlima Kenya, kutoka kule sehemu za Tharaka Nithi, Embu, Meru, Agikuyu. Hiyo ndio jamii.
Umemaliza?
Wewe kwako Gema nirekebishe.
Nikurekebishe. Gema ni pamoja na Wakamba, Wakikuyu, wa Embu na Wameru. Na baada hata mazungumzo na hawa, nafikiri nimetangulia kukuambia tutazungumza na jamii zingine. Ili hii Mombasa haitaongozwa na Mijikenda, haitaongozwa na Gema, itaongozwa na jamii za Kenya zinazoishi wapi?
Mombasa.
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 Ili tukubaliane, how do we divide the county?
Naam.
How do we lead the county?
Okay.
Kwa sababu kila mmoja hapa ni muhimu.
Naam.
Kuna Wakisii ni wengi Mombasa. Kuna Wakamba ni wengi Mombasa. Kuna Wajaluo pia ni wengi Mombasa. Na hakuna jamii ambayo itapiga kura kwa pamoja yote.
Naam.
Tunajua katika jamii ya Mijikenda kuna wale bado watachukuliwa kwenda kule kwa madeputy governor, wamezoea kwenda.
Naam.
Na mmoja akichukuliwa atakwenda na jamii yake na marafiki zake.
Naam.
But all said and done, we will remain with a certain number ambayo ikiungana na certain number ile itakubaki kule na kule, we are confident of taking it. Yes.
Hapo hapo. Mbona unapinga sera za William Ruto?
Nina mambo
Uko na tatizo na yeye personal ama ni matter of accountability issues ama ni kwa sababu ya viongozi wa pwani aloweza kuwateua?
Hapana. Sina shida personal na William Ruto. Nataka kwanza uelewe mimi nikiwa chairman wa Mombasa wa Jubilee, party leader wangu alikuwa Uhuru Kenyatta na deputy party leader wangu alikuwa William Samoei Ruto.
Ndio. Ndio.
Shida yangu na William Ruto ni ya uongozi. Leo nataka nikuulize wewe, wewe unalipwa hapa kwa allowance ama kwa mshahara? Unalipwa kwa payslip? Mbona unacheka badala ya kunijibu?
Hata mimi mwenyewe sijui.
Unalipwa kwa payslip ama unalipwaje?
Swali gumu sana.
Oh, swali gumu alijibiki.
Gavana, unanilipa vipi?
Amekuuliza wewe.
Wewe ndio unanilipa mimi.
Ala, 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 ala. Kwani limekuwa gumu?
Amekuuliza wewe.
Unaniruka.
Mimi nataka mimi na nyinyi leo hapa tuongee vitu viwili.
Naam, naam, naam.
Ndio.
Tuende kazi.
Nataka uniwekee payslip yako hapa. Nione unalipwa pesa ngapi, unabaki na ngapi na zinaenda wapi.
Okay.
Wewe unalipa nyumba, una nyumba wewe?
Mimi sina nyumba.
Na hii pesa unalipa kwa nyumba inaenda wapi?
Tunajengea Wakenya nyumba, affordable housing.
Mnajengea Wakenya. Alafu mkishamaliza kujengea mzikiuzwa hizo pesa zinaenda wapi? Zimeuziwa nyumba.
Si tutapewa hizo nyumba
Na nani?
na serikali hii ya broad-based.
Kwa hivyo wale unapewa unauziwa.
Zote, manake ndio maana unakatwa.
Oho.
Ndio maana unakatwa.
Hebu nijibu swali, usitake kukimbia jibu. Hizi nyumba zinauzwa.
Sikiza. Naam.
Ndio kweli.
Na hizi nyumba ni pesa za Wakenya. Nataka accountability. Hizi pesa tunazotoa sisi, ambao hata wengine labda tutakufa kabla hatujapewa hiyo nyumba. Hizi pesa zetu zinakuwa akiba gani? Pili, hizi pesa tukishalipa yule mwenye kuuziwa, akishanunua, mimi ambaye nimelipa na sijapewa nyumba, how am I benefiting?
Okay.
Pili, wewe ukiniambia Ruto amefanya kazi maana amejenga nyumba. Hizi nyumba si twajenga sisi, hajengi Ruto. Hizi nyumba ni pesa zetu bwana.
Okay.
Sisi tunauliza serikali ingekuwa na budget ya kujenga nyumba. Maneno ya kukaa ukituambia wewe umejenga nyumba, hizi nyumba zimejengwa ni pesa zetu ambazo tunakatwa bila hiari.
Okay. Sawa. Nataka unipatie katika list ya upinzani ambayo imejitosa rasmi wanakuja kupambana na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Tuko naye Matiang'i, tuko naye Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tuko naye Bwana Rigathi Gachagua ambaye alikuwa naibu wa rais, tuko naye Edwin Sifuna, tuko naye Martha Karua, tuko naye Maraga, CJ Maraga pale. Nani mwingine nimemwacha nje? Nani unaona wakija pamoja hao wote anaweza pewa bendera ya kupambana naye William Samoei Ruto?
I don't want to speculate as a politician. We will cross that bridge when we reach there.
We will cross that bridge when we reach there.
Bwana Matano, bwana usikuwe hivyo.
Mimi nilijua tujibu ni hilo.
Matano usikuwe hivyo. Eh? Okay, give me a pair. Give me a pair.
Wacha nikwambie.
Sifuna, Kalonzo?
Personally, I have been with all of them.
Yes.
Nimekuwa na Rigathi, nimekuwa na Orengo, nimekuwa na Sifuna, nimekuwa na Kalonzo.
Naam.
Sisi haja yetu kubwa ni ule muungano, kwa sababu kama ulivyosikia kutoka juzi, these two teams will be talking.
Okay.
Linda Mwananchi itaongea na United Opposition.
Okay.
Ile uamuzi watakuja nayo utakuwa ni uamuzi pia ambao umesikia we maneno mengi yakizungumzwa. Lakini kwa sasa siasa bado, wakati bado, kila timu inajipanga.
Hai. Huyu hajatuma jumbe lake, anasema kwamba mkumbushe Bwana Matano kwamba kuwa wengi iko na tofauti na kuwa na kura mkononi. Kwa hivyo asiangalie wingi wa wanamijikenda, aangalie hao Mijikenda wana kura ngapi. Ndivyo msikilizaji ameandika, hajatuma jina lake.
Huyo msikilizaji nafikiri kwanza hajanishika vizuri, lakini nyinyi mmenishika vizuri.
Mimi nimekuelewa.
Haya, tumekupata.
Niliwaambia vizuri kwamba kwa register leo
Ya IEBC.
Yeah.
Wamijikenda wana kura kadhaa. Sasa swali lake limekuwa overtaken na event.
Imeingia tu saizi.
Mwambie akuje tena.
Haya, sawa. Nataka tusonge hapa, tukuje hapa.
Sawa.
Mmesema mko na candidate wa Kimijikenda mtumsimamisha.
Yes.
Ni nani?
Anaitwa Mongo Chimwaga.
Mongo.
Mongo Chimwaga ni former PS. Ni former PC. Huyu bwana amekuwa DO kule Lungalunga.
Naam.
Amekuwa DC. Mwisho ameishia kuwa PC Rift Valley.
Naam. Okay.
Akatolewa PC Rift Valley, akarudishwa Harambee House, akawa Chief Administrative Secretary.
Okay.
As we are talking now, yeye bado ni secretary katika Wizara ya Environment.
Okay.
Ametembea katika hizo wizara, amekuwa pia Foreign Affairs, akisimamia foreign missions na kadhalika na kadhalika.
So
Na unajua saizi sisi Mombasa tumedanganywa sana na wanasiasa.
Naam.
What we need now is an administrator, a person who will be able to implement
Naam.
na kufuatilia yale matakwa ya wana Mombasa. Si mtu mwanasiasa wa kujifanyia yeye kazi. Hizi shida tunazopata Mombasa leo ni kwamba either gavana anaona priority kujenga hospitali kuliko kuleta dawa kwa hospitali zilizoko na madaktari. Simple, kwa sababu ikijengwa hospitali infrastructure ina 10%.
Story ya 10% inaingiliana vipi? Manake hospitali ikijengwa ni KEMSA inaleta dawa. Ni county kuitisha dawa kutoka KEMSA, KEMSA inaleta dawa hospitali bwana.
That is where you are missing the point. Nikiongea naomba unisikilize vizuri.
Nakusikiza.
Nimekuambia mjengo infrastructure lazima itafutiwe contractor. Contractor mijengo yote chini ya maji ina asilimia ya percentage. Ni kweli au si kweli?
Ni wewe ndo unajua hiyo.
Wewe ndo unatuambia, wewe ndo unatuambia, wewe ndo unatuambia.
Oh, wewe hujui eh? Wewe hujui. Kwa hivyo ulikuwa unaniambiaje habari ya KEMSA? Sijakutajia dawa mimi.
Manake hiyo no, hiyo ndio protocol tunajua.
Nimekuuliza, ngoja boss, tuelewane.
KEMSA ni shirika la kiserikali ambayo inahusika na madawa boss.
Tusikizane. Nimekuambia Katika statement yangu, unless unataka kuikoroga.
Naam. Si ikorogi.
Nimekuambia uongozi tulionao, badala ya kupeleka dawa kwa hospitali ambazo zishajengwa, watataka kujenga jengo.
Ndio.
Sasa unaniulizaje habari ya KEMSA?
Hujanielewa hata mimi. Hata mimi hujanielewa.
Deputy Governor, umenielewa?
Mimi nimekupata,
Lakini yeye hajanipata. Haya, wewe hujanipata vipi?
lakini chenye mimi sijaelewa ni hiyo 10%.
Naam.
Mimi nimemuelewa venye ameongea kabisa. Lakini hiyo 10% mimi sijajua inatoka
Lakini mwenzako hakunielewa.
Haya.
wapi.
Mwenzako hakunielewa.
Haya, tufahamishe hiyo 10% unazungumzia ni gani?
Kawaida katika mijengo yote, iwe ya CDF, iwe ya county government, any infrastructure, any mjengo wa barabara, kawaida kuna kiinua mgongo au kiliwaji cha ule contractor.
Ndio. Hivyo ndo wadhania ama hivyo ndo iko?
Hakuna katika sheria na katiba, hakuna hiyo.
Maanake kwa sheria hakuna hiyo.
Hakuna hiyo. Iko katika katiba.
Kwa hivyo wewe unafanya vitu vya katiba tu.
Kwani nchi hii inaongozwa vipi? Si lazima ikuwe na mwongozo wa katiba.
Na ndio maana nimekuambia, kwa sababu hiyo katiba ni nzuri lakini haifuatwi, ndio maana Kenya haiwi ile Kenya ambayo tunategemea.
Naam.
Lakini sasa hapo hapo mwisho umeweza kusema kwamba mko na kiongozi ambaye mnamweka kama Mongo Chimwaga.
Mongo Chimwaga.
Vile vile kuna Ali Menza Mbogo ambaye pia ni Mjikenda. Hamuoni kwamba mtaweza kugawanya kura?
Wacha nikwambie, nimekuambia kuna kiongozi ambaye alichaguliwa mzungumzaji wa Mijikenda.
Naam.
Pili, hakuna mahali kunazuiliwa mtu kusimama. Watu wanaweza simama hata 10, lakini kila mtu si atoza sera zake.
Lakini hauoni kama mtagawanya kura za Mijikenda?
Hakuna kugawanywa kura kwa sababu kampeni ikianza sasa, Mongo Chimwaga ingie uwanjani, Ali Mbogo ingie uwanjani, Behemu aingie uwanjani, hata wawe 10. Itafika mahali watu wasikizane. Provided tumepata Mijikenda mmoja gavana.
Tunamaliza.
Kwani wakati wa Uhuru na Kibaki walisimama wakiwa ngapi?
Haya. Tunamaliza.
Ya tumalize.
Tunamalizia hapo.
Kwa nini tumalize na mimi nataka tuendelee?
Muda ushafika saa 3 ndo huu. Bwana Matano.
Naam ndugu yangu.
Kwa msikilizaji ambaye anakusikiza kwa sasa, una ujumbe gani kwake?
Ndio. Ujumbe wangu mimi ni kwamba kutoka sasa, nimemsikia ndugu yangu hapa akilalamika juu ya swala ya Umijikenda. Nimesema juu ya swala ya Umijikenda kwa sababu hapa Mombasa, ingawa tuko wengi, lakini inajulikana kwamba majority ya ukaaji wa Mombasa, na yeye mwenyewe amekubali kwamba wengi hapa ni wa Mijikenda.
Naam. Mijikenda. Naam.
Kama wengi ni wa Mijikenda, ni lazima wa Mijikenda wenyewe wajipange, alafu wakaribishane na ndugu zao wale wageni.
Naam.
Mimi mwito wangu ni kwamba tumeteseka miaka 15 ndani ya serikali ya devolution ya Mombasa.
Okay.
Hatujapata services, hata uajiri ni wa shida. Tumeteseka kwa sababu viongozi tulionao ni viongozi, sore kusema, lakini ni viongozi wanaomilikiwa na watu wengine. Ni ajabu kwamba hata poti kunaweza kuwa na uajiri na watu waajiriwe kinyume cha sheria.
Okay.
Zimetangazwa nafasi 299, zimeajiriwa nafasi 600 na nobody talks.
Okay.
Kazi yao wao ni kunungunika chini ya meza na wakishikwa mikono huko chini.
Okay.
Huo uongozi umeisha sasa, na wale wabunge wanazunguka wakimdanganya Ruto, wajue their days are numbered.
Okay.
Tunakuja 2027, we are coming for them.
Haya. Ndio Bwana Matano Chengo kutoka Democratic National Alliance.